Kazi hii ya mfereji mimi ni works supervisor.
Okay.
Mfereji ni wa mita 685 ambao unajengwa kwa kiwango cha zege. Mfereji wa awali ambao ulikuwa na miaka karibu 40 ulishachakaa na ukawa na upotevu mkubwa sana wa maji. Karibu katika kipande hiki cha mita 685 kutoka pampu ukifika mpaka geti la kwanza pale ulikuwa unapoteza zaidi ya asilimia 40 ya maji yanayotembea kwenye mfereji. Kwa hiyo maamuzi sahihi yamefanyika kwa wakati sahihi ili kuukarabati, na sio kusema kuukarabati kwa sababu ule wa mwanzo tumeondoa kabisa, tumeujenga upya ili uweze kusaidia katika kusukuma maji kwa kiwango kinachohitajika.
Kukamilika kwa mfereji huu labda kutaisaidiaje ushirika huu,
Kutausaidia ushirika huu, kwanza utapunguza gharama za umwagiliaji. Pili, yani kupunguza gharama za umwagiliaji kwa maana ya upotevu wa maji utakuwa umepungua kutoka ile asilimia 40 utakuja mpaka kwenye labda asilimia 5 tu, ambayo ni kiwango kinachokubalika. Lakini vile vile kama maji hayapotei, ina maana yatawafikia wakulima kwa wingi zaidi, yani kwa wakati. Ile shida ya kusema kuna kugombania maji au maji hayafiki mahali itakuwa imetoweka.
na tutarajie nini katika mavuno? Labda
Maji yakipatikana kwa wingi, mavuno nayo yatakuwa mengi kwa sababu mpunga ni maji.
ushauri?
Ushauri mimi nawapa tu hamasa CHAURU waendelee kufanya haya wanayofanya, kwa maana ziko sehemu nyingine chache zilizobaki za kufanya ukarabati. Kwa hiyo wakienda na moyo huu na kukarabati na hizo nyingine, huu mradi, hii skimu itakuwa A1.
Jina langu zee mnalifahamu.
Jina lako kaka?
Naitwa Sadala Chacha, ni mwenyekiti wa bodi ya chama cha ushirika cha wakulima umwagiliaji Ruvu-CHAURU. Sasa hivi tuko katika msimu wa 21/22, msimu wetu wa kilimo ambao ulikuwa sasa hivi tumeshaanza, lakini tulikuwa tuna ukarabati wa mfereji mkuu. Huu mfereji mkuu una mita 700. Huu mfereji ulikuwa umechoka sana, kwa hiyo tukaona ni bora kwanza tuanze kuboresha mfereji alafu ndo tuanze msimu. Mfereji wenye ukubwa wa mita 700. Hii mfereji imejengwa toka mwaka 65. Kwa hiyo ni mfereji ambayo ilikuwa imeshachoka sana. Tumekuwa wanachama tumekuwa tukitegemea haya, wanachama walikuwa na fikra kwamba serikali inaweza ikaja ikatufanyia haya, lakini baada ya kukaa sisi kama bodi na wataalamu wetu tukaona tunaweza tukafanya mfereji kwa sisi wenyewe. Kwa hiyo tukashauri wanachama wetu kuna kuchangia nani, baada ya mavuno wanachangia junia 2. Sasa tukaona hii ilikuwa ni fedha ya uendeshaji, lakini sisi kama bodi tukaona sasa ni bora tukaleta kwenye ukarabati wa miundombinu. Kwa hiyo tunakarabati kipande hichi cha mita 700 ambacho na mfereji mkuu ni mfereji mama. Na sasa hivi ukarabati mpaka sasa hivi umeshafikia asilimia 85. Na tuna mpango kuanza kutangaza msimu kuanzia tarehe 25 ya mwezi huu, tunaanza kutangaza msimu, watu lini wataanza kumwagilia. Na ule upotevu wa maji, maana maji yalikuwa yanapotea zaidi kama ya asilimia 40 kabla hajafika maeneo ya kugawanyia maji. Kwa hiyo sasa hivi tatizo tukao tumeliondoa. Na lengo letu kuu sasa hivi ni kwamba tuna mpango wa ukarabati skimu nzima hii kwa hatua kama hii, hatua ndogo ndogo ili tuweze kufanya.
Labda kuhusiana swala zima changamoto ya wafugaji kuingiza ng'ombe zao humu na kuharibu mifereji kama tulivyoona pale.
Gharama, tuanze na gharama au.
Gharama ya mfereji sisi kama gharama ya mfereji tulifanya, kuna wataalamu walituleta wahandisi kuja kutufanyia nani design na survey. Walionyesha kama wataalamu kwa mfereji unaweza kugharimu milioni 330. Lakini sisi kama bodi yetu tukakaa tukaona kwa sababu tuna wataalamu wetu hapa, tukaja material ambayo inaweza kajenga mfereji ni kiasi gani, tukafanya hesabu, lakini mafundi ambao wanaweza wao vile wakaujenga huu mfereji chini ya usimamizi wa wataalamu wetu tukapata. Kwa sisi kama chama huu mfereji tunakadiria ili ukamilike kabisa unaweza kugharimu kwenye milioni 85 kutoka kwenye milioni 330 ambazo wataalamu walituambia.
Vipi kuhusiana na changamoto za mifugo?
Changamoto ya mifugo ni nyingi, ni kubwa, kwa sababu hata wakati tumeanza ujenzi wa mfereji huu ng'ombe walikuwa wanavuka, wanaharibu. Maana tulikuwa tunapanga mbao kwa ajili ya kuweka nani BRC zile waya walikuwa wanaharibu. Lakini mpaka sasa hivi tena bado changamoto ya mifugo ni kubwa, kwa sababu kuna wafugaji ambao sasa wamejenga mazizi kwenye ndani ya eneo la shamba.
Sasa kuna hatua gani ambazo unataka kuzichukua kuwakabili watu namna hiyo? Sababu mtakuwa mnafanya kazi bure, leo mnajenga, kesho mfugaji kaingiza ng'ombe, Wanachangia tena wakulima na kwa ipendezi.
Cha kwanza sisi kama chama vile vile tuna mpango kwanza wa kumwalika mkuu wa wilaya aje kuona nguvu za wakulima, wanachama wakulima wadogo wadogo, jinsi gani wao walivyounga juhudi za serikali mkono kwa kutoa fedha zao kuweza kujenga, sio kukarabati, kuweza kujenga mfereji wenye urefu wa mita 700 ili waone juhudi za wanachama zinazofanyika. Sasa na sisi tueleze kilio chetu. Tunajenga leo lakini kesho mifugo itaharibu. Mfereji wenye ukubwa wa mita 700. Hii mfereji imejengwa toka mwaka 65. Kwa hiyo ni mfereji ambayo ilikuwa imeshachoka sana. Tumekuwa wanachama tumekuwa tukitegemea haya, wanachama walikuwa na fikra kwamba serikali inaweza ikaja ikatufanyia haya, lakini baada ya kukaa sisi kama bodi na wataalamu wetu tukaona tunaweza tukafanya mfereji kwa sisi wenyewe. Kwa hiyo tukashauri wanachama wetu kuna kuchangia nani, baada ya mavuno wanachangia junia mbili. Sasa tukaona hii ilikuwa ni fedha ya uendeshaji, lakini sisi kama bodi tukaona sasa ni bora tukaleta kwenye ukarabati wa miundombinu. Kwa hiyo tunakarabati kipande hichi cha mita 700 ambacho na mfereji mkuu ni mfereji mama, na sasa hivi ukarabati mpaka sasa hivi umeshafikia 85%. Na tuna mpango kuanza kutangaza msimu kuanzia tarehe 25 ya mwezi huu, tunaanza kutangaza msimu, watu lini wataanza kumwagilia. Na ule upotevu wa maji, maana maji yalikuwa yanapotea zaidi kama ya 40% kabla hajafika maeneo ya kugawanyia maji. Kwa hiyo sasa hivi tatizo tukao tumeliondoa. Na lengo letu kuu sasa hivi ni kwamba tuna mpango wa ukarabati skimu nzima hii kwa hatua kama hii, hatua ndogo ndogo ili tuweze kufanya.
Labda kuhusiana na swala zima changamoto ya wafugaji kuingiza ng'ombe zao humu na kuharibu mifereji kama tulivyoona pale.
Gharama. Tuanze na gharama au.
Gharama ya mfereji sisi kama gharama ya mfereji tulifanya, kuna wataalamu walituleta wahandisi kuja kutufanyia nani design na survey. Walionyesha kama wataalamu kwa mfereji unaweza kugharimu milioni 330. Lakini sisi kama bodi yetu tukakaa tukaona, kwa sababu tuna wataalamu wetu hapa, tukaja material ambayo inaweza kajenga mfereji ni kiasi gani, tukafanya hesabu, lakini mafundi ambao wanaweza wao vile wakaujenga huu mfereji chini ya usimamizi wa wataalamu wetu tukapata. Kwa sisi kama chama huu mfereji tunakadiria ili ukamilike kabisa unaweza kugharimu kwenye milioni 85 kutoka kwenye milioni 330 ambazo wataalamu walituambia.
Vipi kuhusiana na changamoto za mifugo?
Changamoto ya mifugo ni nyingi, ni kubwa, kwa sababu hata wakati tumeanza ujenzi wa mfereji huu ng'ombe walikuwa wanavuka, wanaharibu. Maana tulikuwa tunapanga mbao kwa ajili ya kuweka nani BRC zile waya walikuwa wanaharibu. Lakini mpaka sasa hivi tena bado changamoto ya mifugo ni kubwa, kwa sababu kuna wafugaji ambao sasa wamejenga mazizi kwenye ndani ya eneo la shamba.
Sasa kuna hatua gani ambazo tunataka kuzichukua kuwakabili watu namna hiyo? Sababu tutakuwa mnafanya kazi bure, leo mnajenga, kesho mfugaji kaingiza ng'ombe, wanachangia tena wakulima, inakuwa haipendezi.
Cha kwanza sisi kama chama vile vile tuna mpango kwanza wa kumwalika mkuu wa wilaya aje kuona nguvu za wakulima, wanachama wakulima wadogo wadogo, jinsi gani wao walivyounga juhudi za serikali mkono kwa kutoa fedha zao kuweza kujenga, sio kukarabati, kuweza kujenga mfereji wenye urefu wa mita 700 ili waone juhudi za wanachama zinazofanyika. Sasa na sisi tueleze kilio chetu. Tunajenga leo lakini kesho mifugo itaharibu. Tunachokiomba. Lakini mbali ya mkuu wa wilaya, yote tunaomba mkuu wa wilaya aje ili sasa mkuu wa wilaya aweze kumwalika mheshimiwa waziri wa kilimo, kwa sababu waziri wa kilimo amekuwa anaenda maeneo mbalimbali, anawashawishi wakulima wasisubiri serikali kuja kufanya, wao wenyewe kwanza waanze hata kuchanga junia moja moja. Kwa sisi tulisikia zile tukashawishi wakulima wetu wamechanga junia mbili mbili, leo wameweza kufanya kitu kinachoonekana. Sasa kama hakutokuwa na makusudi ya kuchukulia hatua za makusudi za kuweza kudhibiti mifugo, tutawakatisha tamaa hawa wanachama, siku nyingine hawezi kufanya.
Otiniel Gadiel Mbura ni mkulima na mwanachama wa chama cha ushirika, lakini pia ni mjumbe wa bodi. Sisi tunashukuru wakulima kwa jitihada zao kwa sababu wamekubali kutoa gunia mbili mbili kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa mfereji huu ambao tunatarajia kwamba utasaidia kwa msimu ujao au msimu huu kwamba matokeo yatakuwa ni mazuri zaidi kutokana na kwamba tutakuwa tunafikisha maji kwa wakati na yatakuwa hayapotei potei kama yalivyokuwa yanapotea kipindi cha nyuma. Kwamba wawe na imani na uongozi uliopo, lakini pia wawe na jitihada, wasikate tamaa, wasikatishwe tamaa na mtu mwingine yoyote, ili tuwe na umoja kama ambavyo wameonyesha hapa, ili matokeo yawe mazuri zaidi.
Na
Naitwa Doris Nyabange, ni kaimu meneja CHAURU. Katika msimu huu wa 2021 2022 chama kiliazimia katika mkutano mkuu uliopita kufanya ujenzi wa mfereji mkuu ambao una mita 700 na mpaka sasa hivi tumeshafikia asilimia 80 ya ujenzi huo na ujenzi bado unaendelea.